Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa kwa rangi nyekundu subscribe, lakini vile vile tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yoyote kila tunapoposti. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 3 mpaka 4 kwa wiki. Na leo tunaenda kupika chapati laini kabisa zenye hamira. Hizi ni chapati za hamira au vile vile unaweza kusema ni chapati zenye jamii ya Kituruki, zinaitwa Turkish bread. Ni chapati lakini kwa wenzetu ni mikate yenye asili, mikate ya kutumia frying pan. Ni mikate mitamu na laini sana. Tafadhali ungana nasi. Utahitaji maji ya vuguvugu mils 150, lakini vile vile utahitaji hamira vijiko 2 vya chakula. Hivi ni vijiko unavyotumia kulia chakula. Kisha utaongeza na sukari vijiko 2 vya chakula. Utavichanganya katika mchanganyiko wako na kisha utaviweka pembeni kwa dakika 3 mpaka 5 ili ile hamira iweze kufanya kazi, kureact. Utachukua bakuli lako na chekecheo, kisha utaweka unga nusu kilo. Unga nusu kilo kwa vikombe ni sawasawa na vikombe 4 vya chai. Vikombe unavyotumia kunywea chai, vikombe 4. Au kwa saa nyingine utasema sawasawa na nusu kilo ya unga wa ngano. Utachekecha katika chekecheo lako kuondoa uchafu, lakini vile vile kuruhusu hewa kuingia. Na kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yoyote. Katika unga wako utaongeza chumvi kijiko 1 cha chai, kisha utachanganya. Nasisitiza chumvi ni kijiko 1 cha chai. Kisha utaongeza maziwa ya vuguvugu mils 150 na utaongeza na ule mchanganyiko wako uliokuwa umeweka hamira, sukari na maji ya vuguvugu. Kisha utauchanganya katika unga wako. Unaweza ukatumia uma, unaweza ukatumia mwiko, unaweza ukatumia chochote. Kisha utaongeza mafuta ya kupikia vijiko 3 vya chakula. Hivi ni vijiko unavyotumia kulia chakula. Utaweka vijiko 3 na kisha utaanza kuchanganya mchanganyiko wako. Na hapo utatumia mkono tu, utakanda kwa dakika chache. Unga huu hauhitaji kukanda sana, utatumia kama dakika 5 mpaka dakika 7. Ukizidisha sana ni dakika 10, lakini haizidi zaidi ya hapo. Mara nyingi ni dakika 5 mpaka dakika 7. Ukiona mchanganyiko wako umelainika, umetengeneza kidonge kilaini, utaongeza vijiko vingine 2 vya mafuta ya kupikia. Hivi ni vijiko vya chakula, vya kulia chakula, vijiko 2 vya mafuta ya kupikia. Utauweka unga wako, utausokota katika mafuta hayo ili kuweza kuupa unyevunyevu. Utaufunika baada ya lisali moja au mpaka uone umeumuka mara mbili yake, na unaumuka sana. Kama hapo unaona umeumuka vizuri, kisha utatoa hewa ambayo ilikuwa imejikusanya wakati wa kuumuka na kuhamishia unga wako katika kibao kwa ajili ya hatua zinazofuatilia. Na kwa vile unga wako unakuwa ni mlaini sana, itakubidi unyunyize unga mkavu kwenye kibao, lakini vile vile unyunyize unga mkavu juu ya donge lako kwa sababu linakuwa limekuwa laini sana. Na lengo hapa tunataka tupate chapati laini, kwa hiyo tunahakikisha unga wetu unakuwa mlaini sana. Unaweza ukasema vile vile ni chapati zenye kutumia hamira, au wengine wanaweza wakasema ni mikate ya frying, ni flat bread, ni mikate ambayo ni flat, sio kama ile tuliozoea ambayo inakuwa kwenye loaf zinazouzwa madukani. Hii ni mikate inayopika kwenye frying, inakuwa ni flat na ina asili ya Kituruki. Kwa hiyo kwa sisi tunatumia kama chapati kwa vile ndio kitu ambacho tumekizoea zaidi, ila kwa wenzetu hii wanaita ni mikate. Kwa hiyo katika donge lako ukishaona limekuwa katika level nzuri, utalifunika, utalikata katika vipisi 6 vinavyolingana, na katika kila kipisi utasokota kupata kidonge. Kwa hiyo utasokota kutengeneza vidonge vya duara vidogo vidogo. Kwa hiyo jumla utakuwa na vidonge 6. Na hakikisha madonge yako unavyokata yawe yanalingana ili yasije yakapishana ukubwa. Kisha utanyunyiza tena unga mwingine katika kibao chako na kuweka donge lako, na donge lako lenyewe utalinyunyiza unga ili lisinate. Utachukua mpini wako na kuanza kusukuma Kutengeneza raundi kama ya chapati. Lakini angalizo hapa, isiwe nyembamba kiwango cha chapati, inatakiwa ibakie na kiwango fulani hivi cha unene. Utaweka frampeni yako katika jiko lako, lakini hakikisha moto unakuwa ni moto wa chini, usio moto wa kati wala wa juu, moto uwe wa chini. Na utaweka donge lako la chapati, kisha utaacha uone limeanza kuvimba vimba kwa juu, alafu utageuza. Na ukigeuza utaona linaanza kuvimba kwa ule upande ambao ulikuwa umeugeuzia. Usiache kwa muda mrefu sana, tafadhali. Hapo utapika ndani ya dakika 2 mpaka 3 katika kila upande. Kwa hiyo kwa jumla utatumia dakika 5 mpaka dakika 6. Na ukishageuza unaona unavimba, upande uliogeuzia utaona tayari unaanza kupanda kuvimba. Tafadhali moto uwe wa chini ili zisije zikaungua kwa sababu zinaiva kwa haraka sana. Na kumbuka tu ukiwa unapika hazihitaji mafuta kwenye frampeni. Hizi unazipika bila kutumia mafuta. Mafuta utakuja kuyahitaji hapa wakati ukishatoa chapati yako, utaweka mafuta juu. Haya ni mafuta ambayo utakuwa umeyapasha moto, kama ni ya sunflower mafuta yako mengine utapasha moto, au unaweza ukayeyusha Blue Band au butter yoyote ukapaka kwa juu. Kisha utanyunyiza chilli flakes ambayo sio lazima sana, ni kutokana na upenzi wako. Lakini vile vile utanyunyiza parsley au mboga mboga zozote ulizonazo. Ukimaliza mkate wako unakuwa uko tayari, chapati yako inakuwa iko tayari. Unaweza ukailia kwa mboga yoyote, unaweza ukalia kwa kimiminika chochote, kama una chai, kama una juisi, kama una mboga, rosti, mchuzi, aina yoyote unaweza ukatumia. Ni muundo mzuri sana wa mapishi ya chapati au mikate ambao hauhitaji kutumia mafuta mengi, lakini ni milaini na mitamu, harufu yake ni nzuri na testi yake ni nzuri nzuri sana. Na kama bado hujaangalia video nyingine za mapishi ya aina hii na mengine mengi, unaweza ukatembelea kwenye channel page yetu ukaweza kujionea mapishi mbalimbali ya mikate, ya chapati na mapishi mengine kwa ujumla.